Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Hamisi Ali, mbunge wa Kiwengwa, sasa ulize swali lake.
Taasisi za Muungano zinafanyiwa ukaguzi na Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali. Je, ni mara ngapi Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali imeshirikiana na Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kukagua taasisi za ubalozi zilizo nje ya nchi? Naibu Waziri Mheshimiwa Ashatu Kijaji anajibu swali hili.
Mheshimiwa Hamisi Mtumwa Ali, mbunge wa Kiwengwa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali imeanzishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ambapo majukumu ya ofisi hii yameainishwa katika ibara ya 143 kifungu cha pili ya katiba hiyo, ambayo inamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi angalau mara moja kila mwaka na kutoa taarifa juu ya ukaguzi wa hesabu za serikali, Bunge na mahakama. Aidha, majukumu hayo pia yameainishwa katika kifungu cha 10 cha sheria ya ukaguzi wa umma ya mwaka 2008 na kanuni zake za mwaka 2009. Mheshimiwa Naibu Spika, ukaguzi wa balozi unafanyika chini ya fungu 34 Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, kwa kuwa ofisi zote za ubalozi ni sehemu ya fungu 34. Hivyo basi, ukaguzi wa balozi kama ilivyo kwa taasisi nyingine za Muungano unafanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Zanzibar majukumu yake yameainishwa kwenye ibara ya 112 kifungu cha 3 ya Katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1984. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na maelezo hayo, Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kila mmoja ina mipaka yake ya kufanya ukaguzi. Jukumu la ukaguzi wa taasisi za Muungano lipo kwa Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijawahi kumhusisha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika ukaguzi wa balozi au ukaguzi wowote ule kama wa Umoja wa Mataifa, kwa sababu hakuna ulazima wa kufanya hivyo kikatiba na kisheria.
Mheshimiwa Hamisi Mtumwa Ali, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa taasisi hizi za ubalozi ni taasisi za Muungano, je, haoni ipo haja sasa ya kushirikiana na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu Zanzibar katika kukagua katika taasisi hizo? Lakini je, la pili, kwa kuwa tuna mahusiano mazuri katika taasisi hizi za Muungano, je, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri amesema kwamba hajaona ulazima. Je, haoni sasa imefika wakati wa kushirikiana na kuonesha muungano wetu huu unakuwa unadumu na kuondosha hizi kero ndogo ndogo ambazo zinatokezea kama hizi za kutokushirikishana? Asante Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hamisi Mtumwa Ali kwa pamoja kama ifuatavyo. Nia ya serikali yetu na lengo lake kwa muungano ni kudumisha muungano wetu katika kila nyanja, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais wetu katika sherehe za muungano za mwaka huu 2017 kwamba serikali yetu inaupenda muungano na tutaulinda kwa ngazi zote na nguvu zote. Kwa hiyo hiyo itabaki aina hiyo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, jukumu hili la ukaguzi ni la kikatiba na la kisheria. Ofisi zote za muungano hukaguliwa na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ikibidi, akiona inafaa, mkaguzi huyu anaweza kumshirikisha mkaguzi yule, lakini tuelewe tu kwamba kikatiba na kisheria si lazima, lakini kimahusiano anaweza akafanya hivyo.
Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Naibu Spika,
Ofisi ya Waziri Mkuu Mazingira.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuongezea katika majibu mazuri kabisa yaliyotolewa na Naibu Waziri wa Fedha kwamba pamoja na mgawanyo wa majukumu ya kikatiba na kisheria kuhusu mamlaka za ukaguzi na maeneo na taasisi zinazopaswa kukaguliwa, napenda nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wakaguzi hawa na wadhibiti wakuu wa serikali zote mbili wanashirikiana kwa karibu sana katika kubadilishana uzoefu, lakini pia kujenga uwezo wa kitaasisi hasa kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa upande wa Zanzibar. Na hilo ndilo ambalo tunalihimiza na kulisisitiza la mahusiano na mashirikiano kwa taasisi za pande zote mbili, hata katika masuala ambayo sio ya muungano.
Mheshimiwa Ngwali, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa fedha za mfuko wa jimbo hazijawahi kukaguliwa Zanzibar na kwa kuwa hakuna utaratibu wowote, kwa sababu hazina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kukagua hazina ya Zanzibar, je, fedha za mfuko huu wa jimbo zitakaguliwa lini na kwa utaratibu gani?
Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ngwali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa utaratibu ya fedha mfuko wa jimbo uko utaratibu kwamba hizi zinazoingia bara na zile zinazoingia Zanzibar pale kupitia ofisi ya makamu wa rais, makamu wa pili wa rais Zanzibar, na hili kuna utaratibu wa wazi kule, na ndugu yangu Ngwali, nadhani tukifanya consultation na wenzetu kutoka Baraza la Wawakilishi kule tutakuja kuona kwamba trend jinsi gani wanafanya kule utaratibu mzima wa usimamizi wa fedha kule katika eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Ngwali, tunaamini kwamba Baraza la Wawakilishi litakuwa linafanya kazi yake kwa mujibu wa utaratibu unaotakiwa. Lengo kubwa ni kwamba fedha hizi ziweze kutumika kama inavyokusudiwa.